Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku pamoja na Mange Kimambi. DC na Mange Kimambi uso kwa uso. Moja kati ya ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kupata mwaliko kutoka kwa dada wa taifa. DC Mwijaku ameendelea kula maisha nchini Marekani sasa baada ya kukutana na msanii Roma Zimbabwe kutoka Tanzania ambaye hivi sasa yupo Marekani. Sasa siku ya leo Mwijaku amesema amepata mwaliko kutoka kwa dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi kwenda kupata naye chakula. Mange Kimambi amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamshambulia sana rais, na Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi anapingana naye. Unahisi leo Mwijaku akikutana na Mange Kimambi itakuweje? Moja kati ya ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kupata mwaliko kutoka kwa dada wa taifa ni ujumbe huu hapa. Mwijaku alianza kwa kusema kwamba leo nimealikwa na dada yangu Mange Kimambi. Yaani siku ya leo ameweza kualikwa na dada yake kipenzi ambaye ni Mange Kimambi kwenda kula wali na maharage. Huu ndio uzalendo niliokuwa na utaka. Asante dada yangu, see you soon. Huu ndio uzalendo ambao Mwijaku alikuwa ameusubiria sana kwa muda mrefu. Moja kati ya ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kupata mwaliko kutoka kwa Mange Kimambi. Baada ya ujumbe huo DC Mwijaku kuweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, baadhi ya mashabiki wameweza kumshauri nini cha kufanya baada tu ya kukutana na dada wa taifa. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Mange Kimambi amewaza nini? Huo ni mtego kwa DC ashtuke. Mange Kimambi amewaza nini mpaka akakupa mwaliko jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukitoka huko moja kwa moja Central ukahojiwe vizuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo watazirusha, yani leo watazichapa kati ya DC Mwijaku pamoja na Mange Kimambi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huo ni mtego, DC shtuka, Mange sio mtu mzuri. Huo ni mtego, DC ashtuke, Mange Kimambi sio mtu mzuri. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mbona Mange ni mtu tu, tena ni mtu mzuri sana. Sema nyie mnamchukulia kwa sababu anaikosoa serikali yenu. Kutoka Kenya. Unaambiwa Mange Kimambi ni mtu mzuri, tena ni mzuri tu. Sema baadhi ya watu wanamchukulia vibaya na kumjaji vibaya kwa sababu tu amekuwa akiikosoa serikali. Lakini huyu hapa yeye aliweka emoji za kucheka tu akanyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vichaa wawili leo wamekutana, sijui nani ataonekana ni kichaa zaidi. Vichaa wawili wote wamekutana, sijui nani leo ataonekana kichaa zaidi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote muulize lini atarudi nyumbani. Yote kwa yote amuulize lini atarudi nyumbani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha nicheke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hicho ndo ulichotumwa, hicho ndo ulichotumwa, nenda ukamalize kazi. Kwa hiyo safari ya Mwijaku, Safari ya Mwijaku kuna kitu alitumwa. Je, nani alimtuma? Huyu ni mmoja kati ya shabiki ameandika maoni yake akisema kwamba hicho ndo ulichotumwa, nenda ukamalize kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani katumwa na nani na ametumwa nini jamani? Msije mkampoteza dada wa watu. Kamtumwa na nani na ametumwa kwenda kufanya nini? Watu wanatoa tahadhari wasije wakampoteza dada wa watu. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya DC Mwijaku kuweza kutusanua kwamba leo atakutana na dada wa taifa baada ya kupokea mwaliko kutoka kwa dada wa taifa kwenda kupata wali maharage kwa pamoja.